Hivi sasa katika eneo la Bonde la Ufa wapo wamiliki wa matatu wana tamko lao kuhusiana na kilichozungumzwa jana na Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
Kwa majina naitwa Steve Nimuli, mwenyekiti wa Matatu Association Nakuru County. Na kwanza ni kushukuru sana rais wetu mpendwa ambao aliweza kuondoa curfew. Tulikuwa tumeumia, tulikuwa tumedhoofika na tulikuwa tumepoteza biashara. Kwa hivyo sasa naamini ya kwamba wafanyabiashara wa matatu kote nchini wataweza sasa kuweza kurecover ile biashara ambayo tumepoteza. Na ningewaambia wenzangu waelewa na wajue COVID bado iko, tuweze kuweka mikakati kwa stages zetu, tukuwe na sanitizers, watu wetu waweze kuvaa barakoa ili ya kwamba tuweze kuzuilia hii ugonjwa. Ya pili hapa Nakuru County kwa muungano wetu wa matatu tuliweza fanya uchaguzi wiki iliyopita na tukaweza kuchagua viongozi wapya ambao walikuwa mwenyekiti ambao alikuwa nyuma yangu ambao alikuwa vice Bwana Peter Wambugu aliweza kuondolewa, na kwa hiyo nafasi yake iliweza kupatiwa Francis Njoroge ambao sasa ndio my vice, na pia mwingine ambao alikuwa secretary aliweza kuondolewa na